Wetu kama ambavyo mnaona kwenye hatua za mwisho sasa kwa ajili ya fainali kesho kutwa.
Fainali, ndio.
Kwa hiyo fainali itakuwa kesho kutwa, na ningewashauri watu wakate tiketi mapema na wafike uwanjani mapema inavyowezekana, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu tunategemea watu watakuwa wengi sana, na utaratibu wa tiketi umeandaliwa vizuri kiasi kwamba kila mtu atapata tiketi. Bei ya tiketi itakuwa shilingi 20,000 kwa majukwaa haya matatu, hili hapa, hili hapa na lile pale.
Ndio.
Haya shilingi 20,000.
Ndio.
Kuanzia jukwaa hili hapa kwenda huku ni shilingi 10,000 10,000. Kiingilio kitakuwa shilingi ngapi ngapi?
10,000 10,000.
10,000 10,000. Shilingi ngapi?
10,000 10,000.
Na zitaanza kuuzwa kesho asubuhi. Kwa hiyo patakuwa na gari hapa, patakuwa na gari pale sokoni, patakuwa na gari kule Tuwei, patakuwa na gari Chanji, patakuwa na gari Kizwite.
Ndio.
Kwa hiyo magari yatakuwa yako mengi na tiketi zitakuwa ni zile za elektroniki, si ndio?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo uitunze tiketi yako ukiipata. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Kwa hiyo tiketi zitaanza kuuzwa kuanzia lini?
Kesho.
Kesho. Mtu akikwambia leo ana tiketi, huyo muongo. Sawa sawa.
Ndio.
Haya. Lingine tukishamaliza mazungumzo hapa, kwa sababu uwanja bado unatengenezwa, tutawaomba tena mrudi nje ili tuwape nafasi mafundi wamalizie hatua chache chache zilizokuwa zimebakia. Sawa eh? Tunataka siku hiyo mkija hapa pawe pamependeza vizuri sana.
Ndio, ndio.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Kuna mtu ana swali? Anyoshe mkono. Kuna mtu ana swali? Hizi ni fainali, hakuna cha free. Sasa kama unajua kuna free, utapita tu sasa kuuliza swali la nini?
Wakati jibu
Naam?
Katika pita pita huko mitaani, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tiketi sasa zitauzwa kama ulivyotuambia.
Ndio.
Akiwa kadai kwamba labda nyinyi kama viongozi pengine mtaona kwamba watu watakapokuwa wametosha, mnaweza mkakatisha kwamba jamani, watu wameshatosha, hamna kuingia kutokana na ile gonjwa letu la corona. Sasa sijajua hili swala kama labda ndivyo ilivyo au labda ni maneno tu ya watu tu mitaani.
Uwanja huu una uwezo wake, lakini kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona na nini, kwa hiyo namba inaweza ikapungua, ikashuka.
Corona.
Nauliza tu kwamba sasa
Kwa hiyo sasa ndio tumesema kesho tukianza kuuza tiketi, wewe wahi.
Watu wawahi mapema.
Wahi kanunue. Si ndio? Ukinunua una uhakika wa kuingia.
Ukawahi ukanunua ukachelewa kuingia.
Ukishanunua una uhakika wa kuingia.
Wale si wanakuwa na idadi.
Ukipata tiketi una uhakika wa kuingia. Kama huna tiketi una uhakika wa kuingia. Uongo kweli?
Kweli mzee.
Kuna swali jingine? Huko mtaani wanasemaje tena swali jingine?
Mimi na swali hapo.
Swali
Timu inaingia saa ngapi?
Timu siku ya mechi tutaanza kwanza mechi za timu zetu za hapa hapa Sumbawanga. Kulikuwa kuna ligi tunaiendesha. Kwa hiyo na fainali itakuwa kesho. Kwa hiyo zile timu ambazo zitakuwa zimeingia fainali, kwa hiyo tutaanza mapema saa 7 labda. Zitacheza ile timu zetu, apatikane mshindi, si ndio? Alafu kuanzia saa 9 mechi itaanza. Kwa hiyo timu zitaanza mapema kuja. Ndio maana nasema tuanze kuingia mapema kwenye uwanja ili kuepusha zile purukushani za kutaka kuingia wakati labda sasa magari yanataka kuingia au viongozi wanataka kuingia, si ndio? Naam.
Labda mimi niulize, na maana mageti yatafunguliwa saa ngapi?
Mageti yatafunguliwa,
Ni asubuhi tu, kwamba natarajia kwamba kwa sababu kwamba kuanzia saa 2 au saa 3 mageti yatakuwa yako wazi, sawa?
Ndio. Sawa.
Tutafungua mageti kuanzia saa 12 ili watu wapate nafasi ya kuingia.
Samahani, mimi ilikuwa sio swali, ni ombi. Kwa Wanarukwa tumepata fursa ya ujio wa fainali. Lakini mimi nilikuwa naomba kwa sababu watu tutakuwa na furaha mpaka zitavuka. Kwa naomba jeshi la polisi kwa kweli lituendee taratibu, maana sasa uvumilivu, maana mimi sasa nina ile mzuka naenda kukata tiketi, yawezekana tena vipigo huku sasa hiyo sasa raha ikakosa, baada ya kwamba niwe na raha nakuwa na Majonzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkuu wa wilaya, jeshi la polisi liwe na utaratibu wa kwamba tunawatulizeje hawa watu, tuna wawekaje hilo.
Wawekaje?
Mimi nafahamu jeshi letu la polisi la Sumbawanga ni wastaarabu na watajitahidi sana kuwaongoza wapenzi watazamaji na kuja. Kwa hiyo tunawaomba kwanza nyinyi wenyewe muone umuhimu wa kutunza amani na mnapoongozwa, si ndio? Muongozeke, si ndio? Lakini kwa mfano tunaye hapa kamanda wa polisi wa mkoa wetu na amelisikia vizuri swali lenu, na nitapa nafasi kidogo alisemee hilo kwamba wanaomba siku hiyo kwa sababu wana furaha sana wanasema. Yaani sasa inaweza furaha ikazidi, si ndio? Kwa hiyo wanaomba wakati wanawaweka vizuri basi wasiwapige virungu si na nini kama wanavyosema. Karibu.
Asante, mimi nashukuru sana Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa. Labda tunathibitisha tunachosema ni kwamba kuna kitu tunasema utii wa sheria bila shuruti. Yaani kila mtu afuate utaratibu. Pasipokuwa na utaratibu maana yake itakuwa ni fujo, si ndio? Kwa hiyo tufuate utaratibu mzuri, ile utii wa sheria bila shuruti ndio wakati wetu, lakini tukumbuke ndio tunatangaza mkoa wetu wa Rukwa. Sasa tunataka tutangaze ni mkoa wenye amani. Watu watafanya biashara hapa, tuna mahindi, tuna kila kitu. Ustaarabu utakaoonyesha hapa, najua sisi ni wastaarabu mkoa wetu. Basi tujaribu kuonyesha pia. Kwa hiyo hizo jazba na miemko tupunguze. Lakini kingine tusitumie vilevi vya kupitiliza wakati tunakuja. Inaweza kusababishia ukajikuta tena badala ya kuwa kwenye sherehe unajikuta tena huko kwangu kule mahabusu, ambaye haipendezi sana, si ndio? Kwa sababu mkuu ametuambia jioni kutakuwa na sherehe ya music na vitu vingine, tunataka ukitoka hapa uende ukastarehe, si ndio? Kwa hiyo tunasema ule utii wa sherehe bila shuruti tuutangaze mkoa wetu kwamba ni una usalama, sisi ni wastaarabu kama jadi yetu. Kwa hiyo lakini tutahakikisha na haya mengine tunasitasi, tunajua kwamba vingine kidogo jazba zinakuwa nani, miemko inakuwepo, namna shughulikia. Kwa hiyo tutazingatia mkuu kwa ufasaha maelekezo uliyotoa.
Asante sana. Asante. Sasa baada ya burudani hapa ya mpira, si ndio? Mshindi kapatikana, amepata kombe, si ndio? Lakini na sisi lazima tuwe na kombe letu. Kombe letu sisi ni tumeandaa sehemu ya burudani pale uwanja wa Ndua. Kwa hiyo wote tukimaliza hapa, si ndio? Kama wewe ulikuwa unasema una furaha sana, si ndio? Weka akiba pale, patakuwa ni uwanja wa wazi, vinywaji vitakuwepo pale, nyama choma zitakuwepo pale, chakula kitakuwepo pale, lakini pia tutatumia hiyo nafasi kuwatambulisha wale wachezaji ambao wa timu zote mbili za Simba. Kama Boko hivi tutamuinua kwenye jukwaa, Boko ndio huyo awasalimie. Sumbawanga safi. Unaona? Kwa hiyo jioni tutakuwa na sehemu hiyo hapo patakuwa na muziki wa kutosha.
Ndio.
Si ndio? Tutakuwa na mkesha.
Sawa.
Tutakesha. Ile siku ya finali.
Haijaitokea.
Kwenye kukesha. Kuna nini?
Kwamba ni hadi muda gani? Maana unaweza ukakesha afu kaja matokeo yako inaenda kuna nini?
Kulala kwa mkuu.
Kukesha si kuanzia ule muda saa 2, saa 3, saa 4 mpaka kesho yake asubuhi.
Kama mwenge vile.
Na tunasema hivyo kwa sababu gani? Kuna watu wametoka mbali, labda watakosa sehemu ya kulala. Si ndio? Wanaenda kulala pale.
Ni kweli.
Wanakula maji, wanakula mziki, si ndio? Si muda unaenda. Si ndio? Tumalizie.
Nilikuwa na nani?
Na maana hilo swala inaanzia leo au kesho?
Siku ya fainali. Siku ya fainali, lakini tutapitisha matangazo.
Ndio.
Baada ya mechi. Baada ya mechi tumalizie.
Asante mkuu. Mimi nilikuwa na maoni kwamba tunashukuru sana serikali na TFF kuleta fainali ya Azam hapa mkoa wa Rukwa. Sasa tunachoomba viongozi wa mkoa wa Rukwa na TFF ya mkoa wa Rukwa wafanye wafanye utaratibu na sisi angalau tupate timu ya daraja la Vodacom kama wenzetu.
Ni sahihi kabisa.
Alafu kingine hiki kiingilio kimelenga VIP na huu mzunguko.
Ndio.
Je, taifa la kesho utaratibu ukoje ambao ni watoto wanafunzi wetu hawa?
Sawa.
Tuangalie swala hilo ni muhimu sana.
Wanaoshughulikia tiketi wameshalisikia.
Yaani ni muhimu sana. Hizi familia hizi wadogo wadogo.
Vijana kama hawa watoto.
Asante sana.
Haya.
Samahani
Watoto kama
Tumalizie basi na unatakiwa kwenye redio pale
Kweli nataka na mimi naomba tu kidogo. Nina mtoto wangu naye tangia kuzaliwa kweli hajawahi ona kitu kama hichi. Nimemshika kama huyu. Nina hela yangu ambayo ni ya tiketi yangu. Sasa naingia naye mara sasa hapo huyu dogo nimetoka naye Muze
kijijini
huko. Na ninaye sina ndugu hapa.
Mkatie tiketi.
Mkuu.
Malize basi, malize. Swala mwisho.
Naomba kwa mheshimiwa mkuu. Tusikilize. Tungeomba kwa upande wa watoto kwa kweli mtufanyie hata nusu ya tiketi ya 10,000. Iwe hata 5,000 kwa niaba ya watoto ili nao wakakosa wapate fursa.
Sawa.
Sio vyema mimi nikaingia mzazi mwanangu akabaki nje. Kweli tufanyie punguzo angalau nusu ya tiketi.
Tumeliona.
Tumalize sasa mkuu wa.